Vikosi vya Russia vimeudhibiti mji wa mashariki wa Ukraine wa Severodonetsk katika eneo la Luhansk nchini Ukraine, na kutoa ushindi muhimu kwa Rais Putin miezi minne baada ya kuamuru wanajeshi wake kuingia Ukraine. Kuanguka kwa Severodonetsk siku ya Jumamosi kulikuja baada ya mji huo wa kimkakati wenye wakazi 100,000 kabla vita kustahimili wiki za mashambulizi makubwa ya mabomu. Vita hivyo vilihitimishwa na uamuzi wa Ukraine wa kurejesha nyuma vikosi vyake baada ya mapigano ya mtaa kwa mtaa katika eneo la viwanda la jiji hilo, ambapo wapiganaji wa Ukraine walikuwa wameshikilia kwa wiki kadhaa katika kiwanda cha kemikali cha Azot pamoja na mamia ya raia. Gavana wa Luhansk Serhiy Haidai aliambia Al Jazeera Jumapili kwamba wanajeshi wa Ukraine waliamua kuondoka Severodonetsk kwa sababu mifumo yote ya ulinzi ilikuwa imeshambuliwa kwa makombora ya Russia na kuharibiwa vibaya. "Tungepoteza wanajeshi wengi," alisema. "Tulijiondoa vizuri na kwa mpangilio na bila kupoteza hata mpiganaji mmoja," alisema Haidai. Sasa vita vimehamia kutoka Severodonetsk hadi mji wa kipacha wa Lysychansk, kuvuka mto Seversky Donetsk, mji pekee wa Luhansk ambao bado uko mikononi mwa Ukraine. Kama Russia ingechukua Lysychansk, ingedhibiti eneo lote la Luhansk, ambalo pamoja na eneo la Donetsk linaunda kile kinachojulikana kwa pamoja kama Donbas. "Tutashikilia Lysychansk kwa muda mrefu iwezekanavyo," Haidai alisema. "Ikiwa hakuna hasara kubwa, tutashikilia." Aliongeza kuwa wa Russia hawakuwa na uwezekano wa kumaliza vita, hata kama wangeteka eneo lote la Donbas. "Nguvu pekee ndiyo inaweza kumzuia Putin," alisema.